Kuna jambo ambalo natamani kuzungumza na waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania na sehemu fulani ambazo zinafanana na Tanzania. Mi najiuliza, hivi mshai kujiuliza kwa nini hamwalikwi Ulaya? Wanaalikwa watu wachache sana, yani katika 100 unaweza kukuta kuna asilimia kama 5 tu au 4. Na wenyewe wanaalikwa mara moja moja. Ulishai kujiuliza kwa nini Ulaya hatualikwi? Au nafikiri watu wa Ulaya hawana uwezo wa kutualika sisi? Watu wa Ulaya wana tabia moja ya kufuatilia tunaimba nini. Wanafuatilia sana akaunti zetu. Kuna Waswahili wenzetu wako kule, wameshaishi maisha ya kule, wana karakta za kule, wanaelewa maisha ya kule. Wabongo wengi ni walalamishi, hadi kwenye nyimbo ni walalamishi, ni majungu, ni kumaindiana sana. Wakikusema kidogo, mnanisema sema sana na vidomo vyenu, mwaka huu Bwana atawashona midomo ataponiinua. Hivi nani mzungu anaweza akakualika kwa meseji hiyo? Ukamwimbie nani Ulaya? Na Ulaya ashone nani mdomo? Sasa unavyoona maisha ya Ulaya, Wabongo tumeishi kwenye maisha ya umbea sana. Watu wanaita si ni nisemeje, ni watu ambao tuko ni ma careless, tunaishi ovyo ovyo, tuko less less tu, yani kila kitu less less, story less, timeless. Ulaya wanaishi kwa mipango, wanajipangilia, hata jamii zao zimekaa kwa kujipangilia. Majungu majungu hao hawajuagi, ndio maana hawezi kutualika. Wanajiuliza kabisa, what is Christmas? Hawaelewi, maana unakuta tunaimba vitu vya ajabu ajabu. Mzungu hawezi kukualika, hata wabongo walioenda kule hawezi kukualika, kwa sababu hiyo message haipandi Ulaya, haipandi. Tubadilishe mfumo wa namna ya kumwimbia Mungu. Fuatilia wazungu wanavyoimba, wanaimba nyimbo za kumwabudu Mungu na kumtukuza peke yake. Ukizipata nyimbo ambazo za kusemana semana, si nitanunua gari langu mwaka huu, mtaisoma namba, maana Bwana amenipa gari. Mzungu na kupewa gari na Bwana amekupa gari na kuimba hizo mpaka apeleke kwenye audio akarekodi, ana muda gani? Wazungu na watu wa Ulaya ambao ni Waafrika wenzetu, Wabongo wenzetu, wanatamani sana kutualika, ila wameshagundua kwamba ni wachache sana wenye akili Tanzania, ni wachache sana watu ambao tuko Afrika. Hasa hii huku East Africa huku ndo kwenye shida huku. Ukienda South Africa naona at least kidogo wanajitambua tambua. East Africa. Message zetu tukizibadilisha, kuimbaimba maadui, sijui kimekwenda kimerudi, tunawaza sisi vita tu ni shida. Yaani hata hebu mimi nikuulize hivi, kwa mfano wewe unayelalamika adui ho, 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 ho. Hivi wewe na adui nani anayelalamika, anayelia? Mbona adui halii? Wewe ndio unayelia ambako unaenda kupeleka hela studio unalalamika tu, ni malalamiko, huna muda wa kumtukuza Mungu, ni umeganda mahali pamoja pa maadui tu, maadui tu. Tafakari, chukua hatua. Usipochukua hatua ya kesho au yajayo yanaweza kukuliza. We,